Na katika Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, kaenda katika maeneo kadha wa kadha kwa kiduchu tu, na nikafika katika eneo la kule Mtwapa, kule Kilifi. Kuna msichana mmoja, unajua ukifika mahali amefika umri wa kuolewa, yes, akapatana ndugu mmoja. Ndugu mwenyewe ni mzungu, sonko kweli, ako na mihela, akaanza kuringia wenzake. Wakimpigia simu hachukui, wakimwongelesha haongei nao. Yeye anasema mimi ni mzungu, mimi ni mzungu, naenda majuu. Sasa la ajabu ni kwamba huyo mzungu ambaye alikuwa ni mchumba wake walikosana na wakaachana. Msichana wenyewe ambaye alikuwa na maringo ni mzungu, akaanza biashara kuuza mboga. Nakwambia mwendatezi na omo, marejeo ni ngamani bana. Wacha maringo ya peni mbili. Kitaumana siku moja tutajua ujui. Haya, yalimtelekea dada mmoja kutoka kule Mtwapa Kilifi. Ah, maringo dodo. Haya, ukitafakari hayo zaidi, mpendwa msikilizaji, nikawa kuna kisa kimoja ambacho pia kilikuwa cha kustajabisha katika Pitapita za kwangu, ambapo kuna mzee mmoja, ni maajabu ambayo iliweza kutokea kule eneo la Tharaka Nithi, kule kunatokea Tairani. Mwanaume mmoja mwenye matatizo ya kiakili ameshangaza wengi wanakijiji inaitwa Gatituni, Chuka, kaunti ya Tharaka Nithi, baada ya kuishi bila chakula ndani ya shimo lenye urefu wa futi 60. Alikaa kwenye shimo hilo urefu futi 60 pale, na alikaa pale kwa muda wa siku 13. Ajulikana kama Royford Mogambi, miaka 42, 13 days kwa shimo. Ndio hayo katika Pitapita za kwangu nakwambia. Haya, ukistaajabu ya Musa utaona Firauni alifanyika. Na ukistaajabu hayo zaidi, mpendwa msikilizaji, nikarudi kule Kilifi ambapo basi yasemekana kwamba kuna watu wenye umri wa uzeeni wamezeeka pale, ambao kuna nyanya mmoja, ajuza mmoja mwenye umri wa miaka 59 ambaye alikuwa analalamika kwamba watoto, mama amezaa watoto wengi tu, lakini la ajabu ni kwamba watoto wenyewe wamemrudi kumwacha, wamemtelekeza, wameacha, wamsaidii. Wote wameenda, wamefaulu kule, wachache wamemletea pale wajukuu na wameenda wamsaidii. Mama mgonjwa hawezi saidia. Yaani wengi wafika mahali wafikiria kwamba mtu akishakuwa mzee ni mchawi. So wanaacha tu, mamako ndiye alikuroga. Yeye amekulea miaka hii yote, alikuroga aje? Haya, kistajabu ya Musa basi utaona Firauni. Ndio hayo. Mama ndio yeye anaisha pale. Kuna mtoto wake mmoja tu wa kiume, mjukuu mmoja wa kiume ndiye anamsaidia. Mama hizi enda choo. Sasa mpaka wengine wanauliza, huyu kijana wewe unafika pale unaona uchi wa shosho yako. Akasema sasa nifanyeje? It is so bad. Watu wake wenyewe hawapo, wameachia mjukuu. Mpaka mama ananena tu baraka kwa huyu mjukuu, watu wake watabarikiwa kweli. Haya, katika Pitapita za kwangu, wacha nifike pale kwa ajili ya muda, lakini haya, tafadhali tusije tukatelekeza wazazi wetu. Ndio hayo basi, mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo.